Basi kama ujuavyo, leo ni siku ya wapendanao maarufu kama Valentine's Day. Imekuwa kubwa hivi sasa wakati watu wanapoonyesha upendo kwa wanafamilia, marafiki, wafanyakazi wenzao, jumuiya na wanandoa na wapenzi wao. Mauzo ya maua na chocolate katika mwezi huu wa Februari yameshamiri sana, huku biashara katika maeneo ya migahawa ya chakula na vinywaji zikiongezeka pia. Sijui kama wewe umeshapata ya kwako, mimi nimepata maua yangu. Happy Valentine. Tusikilize taarifa hii ya Zlatica Hoke inayosimuliwa hapa na Aida Isa.
Siku za nyuma, siku hii ilikuwa ya vijana zaidi, wakizingatia masuala ya mapenzi, wakibadilishana hisia za upendo wao kwa maua, kadi, salamu na chokleti. Lakini unaweza kuwa na mapenzi hata ukiwa na umri wowote ule, kama hivi wawili hawa wapendanao Jackie na Lee Adelson wanavyoeleza. Walikutana kwa njia ya mtandao miaka 8 iliyopita walipokuwa wote ni wajane. Walikutana na wakapendana katika siku ya kwanza tu walipokutana.
Oh, I proposed very early. As a matter of fact, the first time I met
Oh, nilipendekeza mapenzi yetu mapema sana.
family, daughter's house, and her daughter started talking to me, and I said, "Lori, I'm in love with your mother."
Mara ya kwanza tu nilipomwona ilikuwa ni katika nyumba ya mtoto wake msichana. Kwanza binti yake alianza kuongea na mimi, nikasema, Lori, napendana na mama yako, na aliniangalia kwa mshangao akasema, ndio tu umekutana naye?
She looked at me like I was some kind of a fruit. And she looked at me like I was some kind of a fruit.
Nikasema, najua nimekutana naye karibuni, lakini tu nampenda.
She says, "You just met her." I said, "I know I just met her, but I'm in love with her."
Kadi za salamu za siku za wapendanao zinatumwa kwa wanafamilia, wafanyakazi wanaoheshimiana na wengine wengi wanaostahili kujua kuwa wanapendwa. William White ni mwanajeshi mstaafu mwenye umri wa miaka 104. Alipata kofia ya rangi ya zambarau wakati wa vita vya pili vya dunia.
I have received approximately 40,000 cards, and I cannot pick out any one to say.
Nimepokea takriban kadi 40,000 na siwezi kuchagua yoyote kusema kuwa hii ni ya kwanza. Namba moja yangu ni zote 40,000.
Kadi hizo kwa Major Bill anayeishi katika nyumba ya wazee wastaafu huko Stockton, California, zilianza kumiminika baada ya mkazi mwingine kuanzisha kampeni katika mitandao ya kijamii iliyoitwa Operation Valentine, ikitoa wito kwa watu kuwakumbuka wastaafu wa kijeshi. Lengo lilikuwa ni kupata kadi 100. Maua ndiyo kiashiria kikubwa cha siku hii ya wapendanao. Yanasafirishwa Marekani kutoka Colombia. Idara ya Marekani ya forodha na ulinzi wa mpakani imekagua karibu mashina milioni 7 ya maua mwaka jana kabla ya siku ya wapendanao.
That is correct. We measure flower shipments by the stem and not by the box.
Hii ni kweli. Tunapima maua yanayosafirishwa hapa kwa shina na sio kwa boksi.
So as we get through all of these things, we're shaking them very gingerly so that the petals and everything are moving.
Kwa hiyo tukiangalia vitu vyote hivi tunavitikisa kwa taratibu ili yaweze kufika salama katika ofisi za watu au kwa wapendao yakiwa inapendeza.
And the bouquets will arrive to the office or to your loved ones if they arrive looking.
Biashara katika migahawa na maeneo ya burudani pia zinapanda zaidi wakati wa wiki ya sikukuu ya Valentine. Kila mwaka filamu mpya yenye dhana ya mapenzi inatolewa siku ya Valentine. Mwaka huu ni pamoja na filamu ya The Photograph na Downhill ambayo ni sawa na kumbukumbu ya filamu ya vichekesho ya mwaka 2004 ambayo ni sawa na kumbukumbu ya filamu ya vichekesho ya mwaka 2014 ya Sweden inaitwa Force Majeure. Aida Isa, VOA, Washington.